Mtu mweusi na wakati mweusi. Mtu mweusi na wakati mweusi. Tunapoongea juu ya ukomo wa wakati mweusi, the black moment, wakati mweusi ambao unaweza kutokea kwenye maisha ya mwanadamu. Wapendwa mabibi na mabwana, katika maisha ya mwanadamu wakati mweusi unaweza ukatokea wakati wowote. Na tunapoomba katika sala ya Baba yetu uliye mbinguni, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, ni kuokolewa na wakati mweusi katika maisha yetu. Wakati mweusi ni wakati ambako kila kitu ndani ya mtu kinasimama. Wengine wanapitia wakati mweusi kwa sababu ya magonjwa waliotamkiwa na madaktari. Wengine wanapitia wakati mweusi kwa sababu ya bankrupt, wamepata kufilisika. Wengine wanapitia wakati mweusi wamefukuzwa kazi. Wengine wanapitia wakati mweusi na dunia nzima sasa mwaka 2020 na 21 dunia nzima inapita kwenye wakati mweusi, wakati wa COVID-19 kama Waswahili mnavyoita uviko 19. Na tulisikia tena giza likiijia dunia kwa kasi mwanzoni mwa mwezi wa 12 tulipoambiwa tena habari za wimbi la 4 la virusi vya corona Omicron. Ahimidiwe Bwana. Tumeomba, kanisa la Mungu limeomba. Tumesimama kwa neno la kinabii. Tumesimama tukisema tutabasamu tena. Tumesimama tukisema hatutaachia dunia na ulimwengu ubadilishe tabasamu letu, lakini tutatumia tabasamu letu kubadilisha ulimwengu na kubadilisha dunia. Na tunamshukuru Mungu. Mpaka sasa madhara si makubwa kihivyo. Mkono wa Bwana umekuwa pamoja nasi. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli naseme sasa, nisaidie kumpigia Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Kwa hiyo leo ninawaona watu wanaabudu, wanakusanyika, ni kwa sababu dunia imepita kwenye wakati mweusi. Mabibi na mabwana, wakati mweusi upo na unaweza kutokea ndani ya maisha ya mwanadamu wakati wowote. Na kama ninavyosema, wakati mweusi unapokujia, iwe ni ajali, yawe ni magonjwa, iwe ni kufukuzwa kazi, iwe ni mgogoro wa ndoa, iwe ni kuachwa au kuachika, yawe ni mateso, iwe ni economic crisis, iwe ni financial crisis, uwe ni msukosuko wa kiuchumi au msukosuko wa kifedha, uwe ni msukosuko wa kifamilia, uwe ni msukosuko wa dunia nzima kama ilivyo leo COVID-19. Wakati mweusi unapokujia ni wakati mgumu kwenye maisha ya kwako, na ni wakati ambao hautabiriki, na ni wakati ambao hauna furaha. Na wakati mweusi kwenye maisha yako ndipo unaponipa nafasi ya kujua unafiki wa kivuli chako. Kivuli chako kinakudanganya, unaambatana nacho kila mahali. Asubuhi saa 11 alfajiri, jua linapopambazuka, kivuli chako kiko pamoja na wewe. Kuna kivuli cha unafiki duniani, na sijawahi kuona unafiki kama wa kivuli chako. Are we together? Yaani kuna unafiki duniani, lakini kivuli chako kimezidi kwa unafiki. Yaani kimezidi kwa unafiki. Na kesho asubuhi utanisaidia kukiambia hicho kivuli uache unafiki. Kivuli chako kina unafiki, kimekudanganya kwamba kitaambatana na wewe, na una imani kabisa ya kwamba kivuli chako kinaambatana na wewe. Asubuhi saa 1 kiko na wewe, saa 2 kipo na wewe, saa 3 kipo na wewe, mpaka jua linapozama, giza linapoingia tu, kivuli kimeondoka. Uwe na hakika wakati mweusi ni mgumu kwenye maisha yako kiasi ambacho kivuli chako pia kinakuacha. Hata hapa pana taa, Pana nuru inayokusababisha uone kivuli chako. Kama ningeruhusu taa hizi zizimwe, kivuli chako kitakuacha, hakitakaa na wewe, kwa sababu wakati mweusi ni mgumu kwenye maisha ya watu. Usije ukahangaika kuwalaumu marafiki zako wanafiki waliokuwa wanaambatana na wewe kwa sababu una position, kwa sababu una nafasi serikalini, labda ni mkuu wa mkoa, labda ni waziri, labda ni rais wa nchi, labda sijui nani. Hata Rais Kikwete alisema, wakati nikiwa rais nilikuwa kwenye power, nilikuwa nina mamlaka, nilikuwa na marafiki wengi sana. Lakini siku nilipoondoka, na wengine walidelete simu yangu kwa sababu ya unafiki wa kivuli. Kwa hiyo sasa usije ukafikiri ya kwamba una mtu aliye karibu na wewe kuliko kivuli chako. Kivuli chako ndicho kitu kilicho karibu na wewe na kimekuongopea kwamba nitakuwa pamoja na wewe mahali pote. Lakini giza likiwepo, wakati mweusi, kivuli chako kinakuacha mwenyewe. Na ukitaka kuamini, nenda chumbani kwako, zima taa, alafu uulize kivuli uko wapi. Alafu kesho ukiwasha tu hiki, ukizima. Theology, tunazungumza juu ya black theology. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Black theology. Tunamaanisha nini tunapozungumza juu ya black theology? Usiogope utapeli wa watu walio karibu na wewe wanakuambia wapo karibu na wewe. Wasikudanganye, ni wanafiki tu kama kivuli chako pia. Kwa sababu aliye karibu na wewe siku utakapopata kesi ukawekwa rumande, ukapelekwa magereza, atakupungia tu mkono mahakamani hivi, bye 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 my dear, my sweetie, bye bye. Unafiki wa kivuli, black moment, wakati mweusi, walio na wewe watakuacha. Wakati mweusi unapoenda mortuary, alikuwa na wewe hospitali, anakukazania uji, ghafla binvu umeondoka. Ghafla, kwanza ukiondoka tu ukiwa naye, ile ameona umegeuza geuza macho, alafu anatimua kwanza mbio. Apigi yowe akiwa pale, anapigia yowe akiwa mita 3 zaidi. Black theology. Haijalishi ni mume, haijalishi ni mke. Wakisha kuzungushia zungushia yale mashuka ya hospitali, wanakupeleka kwenye mlango wa mortuary, na yeye sasa na chupa zake, hata chupa haachi. Chupa, vijiko, sahani, ndala. Bye, bye, bye. Na wale wa mortuary attendant ndio wanakusukumia black moment kwenye wakati mweusi. Hata kivuli chako hakitaki wakati mweusi. Usimlaumu mtu. That is the law of nature. Hiyo ni sheria ya asili.